Mtakatifu kwa watu wasiofaa, halafu sisi tunaonekana tunafaa. Unaweza ukamwangalia Lutu katika mji ule wa Sodoma, alikuwa yeye peke yake, halafu yeye ndiye anapiga injili usiku na mchana. Wanajaribu kumsukasuka, wanamdhihaki, wanamwona kama hafai. Yeye ana amani, amejaa furaha. Halafu akitoka pale, akifika nyumbani, analia, anasema, Mungu, hawa watu ulioniletea, hawa watu niliokuja kwao, mbona wako hivi na hivi na hivi na hivi? Halafu Mungu anamwambia, songa mbele mwanangu, iko siku nitakutoa katikati yao. Kama na Lutu angefika mahali akakasirika, aseme na mimi najiunga nao, kama ni walevi na mimi kuanzia kesho na kunywa, kama ni wazinzi na mimi kesho nakuwa mzinzi, kama ni wachawi na mimi nautafuta uchawi, kama ni watu wa kila aina ya ubaya na mimi ubaya nautafuta. Halafu tuone kwamba wao waliumbwa na udongo na mimi niliumbwa na nini? Wote tumeumbwa na udongo, si sawa sawa?
Amen.
Hakuna mwanadamu anayeishi huku duniani aliyeshuka. Aliyeshuka alikuwa Yesu tu, na yeye hakushuka, alizaliwa na mwanadamu mwanamke. Kwa hiyo wote tunaweza kuonekana kwamba wote tumetoka katika udongo, lakini kuna mtu akimchokoza mwingine, ukiangalia huyo mwingine anavyoweza kujipasha misuli yake kana kwamba yeye ameumbwa, yaani kuna zege lilipita huko, kuna nondo zilipita huko, yaani kama kuna bomba ya chuma imepita mwilini mwake, kana kwamba ukijigonga kwake unaweza ukadondoka mara moja ukavunjika vunjika, kumbe naye ni udongo kama wewe, lakini ndani yake kuna uasi, ndani yake kuna roho ya shetani, ndiyo inamfanya ajione kwamba yeye ni kamanda, yeye anayaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toka tumboni mwa mama yake ana agizo, kuna agizo kutoka tumboni. Yaani haya maisha tunayoyaishi huku ni matokeo ya yale ambayo Mungu ameshatuitia kutoka huko matumboni. Lakini usipoangalia kusudi la Mungu ukalitunza, unaweza uka